Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR na bado niko kwenye mabanda ya Wizara ya Kilimo. Niko kwenye banda la wakala wa mbegu bora za kilimo Tanzania, na ndani kwenye banda hili mnaweza mkaona hapa nje kikosi kazi kamili cha wakala wa mbegu, hali kadhalika mbegu mbalimbali tunazoziona, na ofisa mtendaji mkuu wa wakala za mbegu atanitambulisha jina lake na kutambulisha wakala za mbegu kwa mwaka huu wametuletea nini.
Nashukuru sana. Naitwa Sofia Kashenge, ni mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu. Kama unavyoona katika eneo hili la Nyakabindi tumeleta mbegu mbalimbali ikiwemo kama unavyoona kuna miche ya michikichi, kuna miche ya maembe na matunda mbalimbali kama machungwa pia. Vile vile tuna mbegu mbalimbali kama alizeti, mahindi, mpunga na ufuta pia upo. Kwa hiyo katika mbegu zote ambazo wakulima wataziona hapa na kujifunza teknolojia mbalimbali, tuna vipeperushi pia ambavyo vinaonesha ni namna gani zile mbegu zinaweza kuzalishwa. Lakini kimsingi sisi wakala wa mbegu kazi yetu kubwa ni kuzalisha mbegu na kumpelekea mkulima, na mbegu zetu kawaida ni bei nafuu. Na kazi hii tuko chini ya Wizara ya Kilimo na tunazalisha kupitia mashamba mbalimbali ambayo yako katika kanda kuu za kilimo Tanzania. Na tuna mashamba Arusha, tuna shamba Kigoma, tuna shamba Iringa na tuna shamba Mbeya. Lakini hiyo ni kwa upande wa kaskazini na magharibi. Lakini kwa upande wa mashariki tuna shamba moja linaitwa Mwere liko Tanga. Tuna mashamba pale Kilosa, yako mashamba mawili, kuna shamba la Msimba na kuna shamba la Kilangali. Yote yanatumika katika uzalishaji wa mbegu bora. Lakini vile vile tuna shamba ambalo ni jipya kabisa tumelipata katika ukanda wa kati kwa eneo la Nzega, linatusaidia katika kuzalisha mbegu zitakazoenda ukanda wa kati na kanda ya Ziwa. Katika maeneo ambayo ASA inatakikana sana, mbegu zake zinatakiwa kwa kiasi kikubwa ni kanda ya kati na kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tumeona tukipata lile shamba la Nzega linaweza kutusaidia tukaweza tukapata maeneo mazuri na kuzalisha mbegu kwa wingi. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni hiyo katika kuhakikisha mkulima wa Tanzania anapata mbegu bora na tunahakikisha kwamba anapata kwa bei rahisi zaidi. Asante sana.
Sasa wapenzi watazamaji, ofisa mtendaji mkuu atatupeleka kidogo ndani ya banda la ASA, tukianzia hapa nje kwenye hizi mbegu. Umesema hizi ni mbegu mbalimbali. Tunaweza tukapata maelezo ni mbegu gani na kitu gani kinafanya hizi mbegu ziwe bora. Unajitambulisha jina na kusema hiki tunachokiona ni nini.
Kwa majina naitwa Amiri Kasali, ni msimamizi wa shamba la mbegu la Bugaga. Ndio shamba ndio linalotumika kuzalisha mbegu hizi za michikichi aina ya Tenera. Ni mbegu mpya ya kisasa inayozalishwa kwa kushirikiana na watafiti kutoka TARI na wazalishaji binafsi Felisa na Yangu Macho Group. Utaweza kuona miche tulionayo, na pale tuna miche mingi sana ambayo tunazalisha na kuisambaza Tanzania nzima, maeneo yote yanayolima zao hili la michikichi.
Kwa jina naitwa Engineer Philipo Matthew Sumuni, ni mkurugenzi wa uzalishaji wa wakala wa mbegu za kilimo ASA. Kama mnavyofahamu, mkakati wa nchi kuhakikisha kwamba inapunguza uagizaji wa mbegu wa mafuta kutoka nchi za nje. Wakala wa mbegu za kilimo ASA umejitahidi sasa kuhakikisha kwamba umeotesha miche ya michikichi takribani 142,000 katika mashamba yake, ambayo ni shamba la Mwele miche 54,000, shamba la Bugaga 53,000 na shamba la Msimba 35,000. Lakini pia tunatarajia kuchukua mbegu zingine 258,000 ambazo tutazipeleka Mbozi kwa ajili ya kuhudumia ukanda wa kusini kwa maana ya Kyela. Lakini pia tunatarajia kuongeza tena mbegu kwenda Mwele 50,000 na zingine 100,000 kwa ajili ya shamba la Msimba.
Wapenzi watazamaji, huu wakala wa mbegu tukiutumia vizuri ndio mkombozi wa kilimo cha Tanzania. Kilimo bora kinaanza kwa mbegu bora. Tunaagiza mafuta mengi sana ya kula kutoka nchi za nje, kumbe hao tunanunua mafuta kwao michikichi walitoa kwetu. Kwa hiyo sasa sisi wa Tanzania kuitumia wakala wa mbegu, tupande michikichi, tuwe na mafuta yetu wenyewe.
Naitwa Wilfred George Mwambanga, ni afisa kutoka wakala wa mbegu bora za kilimo Tanzania. Mbali na wakala kuzalisha mbegu bora za mazao ya nafaka, pia wakala unadili pia na uzalishaji wa miche bora ya matunda. Tunamshauri mkulima au mdau yoyote wa kilimo kwamba mbali na kutaka kupata kivuli, tunachanganya, anapata kivuli, anapata matunda. Kwa hiyo wakala unazalisha miche bora ya mbegu za miche bora ya matunda, ambao kwa hapa tumekuja na miembe, tuna miparachichi. Mbali na miparachichi tuna miche bora ya michungwa, ambapo hapa tumekuja na aina mbili. Tuna Valencia na pia tuna matumbo switi hapa, lakini tuna zaidi ya aina mbalimbali. Na mbali na hapo, wakala tunajivunia kuwa na shamba bora la vizazi vya miche bora ya miembe, miche bora ya machungwa ambayo tuko nayo pale Morogoro. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wote, wadau wote wa kilimo katika senta zetu zote ambazo tumeshiriki mwaka huu kujipatia miche bora ya matunda, miche bora ambayo ni maembe, maparachichi na vile vile na miembe. Nashukuru sana.
Labda kwa haraka haraka, mmoja wa hii miche bora ya miembe inachukua muda gani kuanza kuzaa?
Kiutaratibu, ili kuupa nafasi mche hivi ulivyo, una uwezo wa kuweka matunda, ukaanza kuweka maua na kuzaa matunda, lakini hatushauri. Kitaalamu tunatakiwa uharibu yale maua yanayotoka ili mche kwanza upate umbo, upate mwili, uweze kubeba yale matunda. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni miaka 3 unaanza kupata matunda, na vile vile inakusaidia mbeleni kwenye kivuli. Kwa hiyo unapata matunda, unapata kivuli.
Basi wakazi wa Nyakabindi, Simiyu, mikoa ya jirani Mwanza, Musoma, Mara, njooni mpate miche bora. Inaanza kuzaa tangu mwaka wa kwanza, lakini wanashauri iache kwanza miaka 3 ili mche wenyewe uwe mnene uweze kubeba mzigo mzito wa matunda. Mimi niliona miembe mifupi pale nyumbani kwa Al Hassan Mwinyi, nikaambiwa kumbe imetoka ASA. Mnafanya kazi nzuri jamani. Tunaendelea kutembelea banda la ASA. Natumaini baada ya kuona hizo mbegu, nimekuja hapa ndani ya banda tena, napokelewa na bango zuri sana la wakala wa mbegu za kilimo Tanzania ASA, dhima na dira. Kwa haraka haraka ukiangalia ile dira ya ASA ni kuwa mzalishaji na msambazaji mkuu wa mbegu bora za kilimo, mfumo ulioendelevu, na dhima yake ni kuzalisha na kuuza mbegu bora. Hapa hapa tulipo tayari ASA imeshatimiza dhima na dira. Afisa mtendaji mkuu, tueleze kidogo sasa, hapa ndani ya banda lenu watu wakija wategemee kupata nini?
Nashukuru sana. Kama mnavyoona kwenye banda letu limesheheni mbegu mbalimbali ambazo tunazalisha. Tuna mbegu za mpunga ambazo hizi kwa kweli Saro 5 inazalishwa katika maeneo mengi Tanzania. Tuna ufuta, lakini tuna mbegu ya rekodi. Hii mbegu ya rekodi imekuwa mkombozi sana kwa watu wengi wanaozalisha mazao ya mafuta, na hata wale ambao walikuwa wanazalisha mazao ya kutumia hybrid kwenye alizeti wamerudi kuzalisha hii mbegu ya rekodi ambayo yenyewe ni OPV. Kwa hiyo tunayo katika maeneo yote Tanzania, lakini vile vile tuna mbegu za mboga mboga na mbegu za mahindi pamoja na mbegu za hybrid pia kwa ukanda wa Southern Highland. Kwa hiyo tuna mahindi ya hybrid na mahindi ya OPV na hizi mbegu nyingine. Yapo pia maharage kwa watu wa Arusha na kanda zote za ziwa pamoja na ukanda wa magharibi pamoja na Southern Highland, maharage pia wanatumia. Kwa hiyo mbegu zote zipo na kwa bei nafuu.
Basi watazamaji, niwaingize sasa ndani ya hili banda tupate maelezo kidogo tu.
Kwa majina naitwa Edward Angoline Mbugi. Hili ni banda la wakala wa mbegu za kilimo. Tupo katika maonyesho ya nane hapa Simiyu. Talizia kama mnavyoona ndugu mtangazaji, tuna mbegu aina mbalimbali za mahindi, mbegu za alizeti pamoja na mbegu za ufuta. Tumekuja na mbegu hizi siku tano, mbegu hizi mbegu ni ambazo zinafaa kwa ukanda wa huku. Pia tuna mbegu zingine za mahindi ambazo zinafaa kwa ukanda wa nyanda za juu kama Uyole hybrid 615 au Uyole hybrid 6303. Lakini kwa ukanda huu tumekuja na mbegu ambazo zinafaa katika ukanda huu ambao ni Stuka M1 na Star.
Kwa tunawakaribisha wakulima wote wa kanda ya huku mikoa ya Simiyu, Mwanza, ili waweze kutumia mbegu bora za Stuka kama mnavyoona, pamoja na mbegu bora za Star ambazo zinafaa katika ukanda huku. Pia tuna alizeti ambayo pia inafaa katika ukanda huu. Pia tunawakaribisha sana wakulima wa mikoa hii ili waweze kupata mbegu bora za alizeti ambazo zinazaa vizuri na zinatoa mafuta kwa kiwango cha juu sana. Pia katika ukanda ambao wanazalisha ufuta, pia tuna mbegu ya ufuta ambao kwa sasa tumekuja na mbegu aina ya Lindi 02. Ni mfuta ambao ni mweupe na ambao unazaa sana. Kwa hiyo niwaalike tena wakulima wote wa mikoa ya Simiyu, Mwanza na Shinyanga katika banda letu la ASA waje wapate mbegu bora za ufuta na mbegu zingine. Asante sana mtangazaji.
Mwanzo wa kilimo bora, hatua ya kwanza kabisa kabla hata ya shamba ni mbegu bora. Sasa ASA wanatuletea mbegu bora kama mlivyosikia, kuna Stuka hapo na Staha, lakini hapa naona kuna vimbegu mbegu viko kwenye vipakti hivi. Sasa kuna mtaalamu atanitambulisha hivi vipakti vina nini haswa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Emmanuel Robinson kutokea Tengeru. Ni ASA na sisi tunashughulika katika uzalishaji wa mbegu mbalimbali za mboga. Tuna mbegu kama unavyoziona, tuko na mchicha, tuna mbegu za loshu, tuna mbegu za nyanya, tuna mbegu za ngogwe pamoja na mbegu za vitunguu. Mbegu hizi zote tunazalisha kutokea Tengeru na ni mbegu ambazo ni nzuri na ni mbegu bora. Tunazalisha kutoka mbegu hizi tunazalisha kutoka katika taasisi ya TARI, then baada ya kupata kutoka TARI huwa tunazalisha zaidi na kuweza kuuzia makampuni ambayo ni mbegu msingi. Tuna zaidi ya makampuni 17 ambao huwa wanachukua mbegu kwetu, na mbegu hizo ni kwa ajili ya kuweza kuzalisha zaidi na kuweza kusambaza katika kwa wakulima. Asante sana.
Kabla sijaondoka, samahani ofisa mtendaji mkuu, kule Arusha tukiendaga kwenye ile Nane Nane pale Temi Hill, tunakuta kuna makampuni mengi sana ya nje yanaleta sana mbegu na competition ilikuwa inakuwa kubwa kidogo. Nyinyi ASA mmeweza sasa kuingia kuanza kulitawala kidogo soko la ndani, au bado tunaendelea kuletewa tu na nyinyi ASA mpo?
ASA ina mchango mkubwa kwenye uzalishaji wa mbegu za mboga mboga. Na bahati nzuri kwa msimu uliopita tangu mwaka 2016 mpaka 19 tumefanya kazi na makampuni 17, makampuni binafsi. Na kinachofanyika ni wao wanakuja kuchukua mbegu mama kutoka kwetu, kwa maana ya basic seed, wanazizalisha na kuziuza, na zingine zimeshaenda mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo tuna mchango pia mkubwa tu wa kuweza kuongeza uzalishaji wa mbegu hizi za mboga mboga, na bahati nzuri pia hayo makampuni wanazalisha mbegu ambazo zimetoka kwetu. Kwa hiyo kama serikali, kama wakala wa mbegu, ASA Tengeru ina mchango mkubwa katika uzalishaji wa mbegu za mboga mboga.
Asante sana. Jamani, tunapozungumzia mbegu, natamani kabisa ile taasisi ya TOSCI nao waje waeleze wa Tanzania kuhusiana na ubora wa mbegu, kwa sababu tunatengeneza mbegu nzuri, kumbe kuna watu wengine wanataka kutuletea kopi za mbegu. Nimefurahi kwenye banda la ASA, zaidi ya ofisa mtendaji mkuu kuwa ni mwanamama. Nimekutana na mwanamama wa pili, atanitambulisha jina lake na naona kuna vitu vizuri vizuri mbele yake.
Asante ndugu mtangazaji, majina yangu naitwa Anet Amulike Molela. Karibu sana kwenye banda la wakala wa mbegu za kilimo. Kama unavyoona mbele yako umeona mbegu mbalimbali, lakini tuna mbegu mama. Tunasema hii ni mbegu mama, mbegu ya mpunga. Sisi kama wakala wa mbegu za kilimo tunaongoza kwenye kuzalisha mbegu ya mpunga. Hasa kama wakala ni wakala pekee wenye shamba la mbegu za mpunga za kilimo wa serikali. Kwa hiyo kwanza tunajivunia kwa hilo, lakini kama ulivyoona wakulima wa hapa mahali wanalima sana mpunga. Kwa hiyo ndio mbegu ambayo imepewa kipaumbele mahali hapa, kila mkulima anayekuja anaitamani na anaipenda. Kwa hiyo tumejipanga vilivyo kuzalisha. Hii mbegu inalimwa kwenye shamba la mbegu Kilangali ambayo iko Morogoro, na kwa sasa tuna uboreshaji wa miundombinu ambapo tunakadiriwa kuongeza hekta 400 za uzalishaji kutoka kwenye hekta 200 za sasa. Jumla ya shamba letu lina hekta 1200, lakini tulikuwa tunatumia tuseme theluthi ya shamba hekta 200 tu kuzalisha. Lakini baada ya uboreshaji wa miundombinu ambayo tunaamini itakamilika mwezi wa 11, tutatoka kwenye hekta 200 kwenda kwenye hekta 600. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza uzalishaji kwa asilimia zaidi ya 80 kutoka kwenye uzalishaji wa sasa. Mbegu za mpunga hizi hatusambazi tu hapa Tanzania bara, lakini pia tunasambaza na Tanzania visiwani. Kwa mfano msimu uliopita tumepeleka zaidi ya robo ya uzalishaji wetu wote wa mbegu za mpunga kule Tanzania visiwani. Kwa hiyo tunakukaribisha ndugu mtangazaji uingie kwenye kilimo bora cha mpunga. Asante.
Tumeona mengi kwenye banda la ASA, na ofisa mtendaji mkuu mlitueleza kwamba ASA pia mko kwenye kanda mbalimbali. Labda mko kwenye kanda zipi, utueleze concentration yake ili twende huko alafu turudi kwako kwa ajili ya kuagana.
Nashukuru kwa bahati nzuri kwa msimu huu tumeweza kufika katika maeneo matano Nane Nane hii, na eneo letu la kwanza ni hapa Simiyu kama mlivyoona, lakini tupo Arusha katika viwanja vya Temi, tupo Mbeya Nane Nane mtatukuta, tupo Tabora pia, ASA Tabora wapo pale mtawaona, na vile vile tuko Dodoma na Morogoro ndio nyumbani. Kwa hiyo tumehakikisha katika maeneo yote haya tumefika. Kwa hiyo mtakapokuja mtatukuta. Karibuni sana maeneo hayo yote muweze kupata mbegu bora za kilimo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mkulima Tanzania. Asante. Na hata mashamba yetu sasa hivi tumeamua kuyafanyia uboreshwaji yote. Kwa sasa hivi yote tunayafanyia kazi japo kwa kiasi kidogo, lakini tunaendelea kuyapanua kwa kiasi kikubwa. Tanzania ina hekta 12,000 tu za uzalishaji wa mbegu. Haya ni maeneo madogo sana katika uzalishaji wa mbegu kulisha watu takriban milioni 58 wa Tanzania. Kwa hiyo haya mashamba tunajitahidi sana, kwetu sisi ni kama changamoto, lakini tunajitahidi kuongeza mashamba mengine ili kuhakikisha future production ya mbegu inaongezeka, kwa sababu huwezi ukazalisha mbegu bora katika maeneo madogo, unahitaji maeneo makubwa ili uweze kupata isolation distance, maeneo ya utengano ya uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo tumekuwa pia msaada kwa makampuni binafsi ambao wanatumia mashamba ya ASA kwa sababu ya ukubwa wake ili kuweza kuzalisha hizi mbegu. Kwa hiyo haya mashamba kwa kweli ni eneo la kujivunia la serikali na yanaongeza pia uwezekano wa serikali kuwa na akiba ya chakula hapo mbeleni, kwa maana huwezi kuwa na usalama wa nchi bila kuwa na usalama wa chakula, na huwezi kuwa na usalama wa chakula bila kuwa usalama wa mbegu. Kwa hiyo sisi tunajitahidi nchi iwe salama kama vile jeshi, kwa maana hiyo na sisi tunaweka usalama wa chakula kwa maana usalama wa mbegu. Karibu sana.
Wapenzi watazamaji, hata mimi naikubali kazi inayofanywa na wakala wa mbegu, lakini kitu kizuri zaidi nimefurahi kwa sababu mtendaji mkuu wa wakala za mbegu ni mwanamke na nyinyi wanawake mmeonyesha mna uwezo. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, asante sana kuteulia baadhi ya wanawake wa nguvu hawa, wanawake wa shoka kuongoza baadhi ya taasisi. Sasa hivi wakala wa mbegu inang'aa, inafanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba inakutengenezea mbegu bora za kuwa wazalishaji wa Tanzania karibu wote. Lakini pia nimesikia changamoto yao ya yale maeneo, ikiwezekana kupitia kwa Waziri Lukuvi wa Ardhi, yale mashamba ya waliokuwa wanajidai ni wawekezaji tukayataifisha katika kuegewa kwa wanavijiji, pia tuanze kuiconsider wakala wa mbegu. Yaani baadhi ya mashamba wapewe wakala wa mbegu ili tutengeneze mashamba mengi zaidi ya mbegu. Na wito wako sasa mwisho kwa wadau wenu ili kuja kuziwaiwai mbegu hapa kabla Nane Nane haijamalizika.
Wito wangu mkubwa ni kwamba kwa kweli mbegu zipo, na kwa siku za mwisho tunaamini kwamba watu wenye uhitaji wa mbegu ni wengi. Kwa hiyo utakapokuja mapema ndipo utakapopata, lakini isikatishe tamaa. Ukija tutakupa namna ya kuweza kutupata Tanzania nzima na tunaweza kusupply mbegu utakapokuwepo. Kwa hiyo karibuni sana wakulima, tunawapenda sana, na mbegu zetu kawaida ni bei kidogo ya chini. Hizi ni mbegu za serikali na taasisi ya serikali. Karibuni sana.
Asante sana jamani, mbarikiwe sana.
Amina.
Tunaendelea na Nane Nane na PPR. Hapa tulikuwa kwenye banda la wakala za mbegu, na hiki sasa ni kipindi maalum kwa siku ya leo ambacho kiko dedicated kwa wakala wa mbegu. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR natoa shukrani kwa wakala wa mbegu kutuaminia na Wizara ya Kilimo kutuaminia, tukiendelea kuwaletea Nane Nane na PPR, tukijikita zaidi kwenye mambo ya kilimo, vipando na mambo ya Nane Nane ya kilimo. Asanteni na kwaherini.